Ndugu yangu yule mgonjwa kwa hali aliyokuwa nayo, tufanye kila njia tuweze kumsaidia.
Kweli kabisa, yani hapo tafute sehemu msaada kwanza.
Nafikiri dogo akituma, kama akifanikiwa kutuma, maana si unamjua akili zake. Akifanikiwa kutuma hii pesa, sisi tunakwenda pale tunaitoa, mtu anafanyia operation.
Ona.
Yani alo.
Hey.
Vipi mdogo wangu, umefanikiwa kutuma hiyo pesa?
Ile swala nimefanikiwa.
Maana huku wamesema hawezi kumfanyia operation mpaka tuweze kutoa hiyo pesa.
Ni ulisema laki?
250,000.
250,000 na nimekutumia.
Safi sana. Haya mdogo wangu. Sasa hivi una akili sana. Sasa hivi umeacha kutusumbua. Sio kama zamani unatumwa hivi unafanya hivi, unatumwa hivi unafanya hivi. Safi sana. Hongera mdogo wangu, ndio namna hiyo umeshakuwa mkubwa wewe. Haya, haya. Sawa basi baadaye. Haya, ngoja sisi tulipie hapa kidogo ndugu yetu aweze kupata operation. Haya.
Bwana kapona, Mwezi mchanga unamsumbua.
Kafanikiwa. Kafanikiwa. Sasa hivi naona amepona.
Amepona.
Yuko vizuri mdogo wangu.
Jambo la
Zamani ukimwambia hivi anafanya hivi. Umeona? Pale nyumbani alishawahi kuungua mtoto. Badala ya kumpeleka hospitali, akampeleka ofisi za fire. Kwa nikasema mdogo wangu akili zake kweli haziko vizuri. Lakini sasa hivi si umeona tumemwambia tuma 250,000. Amefanikiwa, ametuma. Kwa hiyo hapa ni kuitoa ndugu, yani hapa ni kwenda kuitoa na kuhakikisha mtu anapata operation.
Jambo la kumshukuru Mungu. Tuwaishi.
Ha.
Vipi tena?
Ha.
Kazidisha.
250,000 yote katuma muda wa maongezi huyu mtoto.
Muda wa maongezi?
Vocha.
Bado hajapona. Hajapona.
Katuma vocha huyu mtoto. Do.
Sasa muda wa maongezi wa nini sisi?